Kumeweza kusikilizwa kwa viongozi wa Iraq ambao wameweza kutoa malalamiko kwenye nchi ya Israel baada ya kupitiwa kwa anga lao. Yaani nikizungumza kwamba kulikuwa na ndege ambayo ilitoka Israel na kuelekea kwenye nchi ya Iran. Sasa cha ajabu na hata walichoweza kulaumu nchi ya Iraq ni baada tu ya angalau kuguswa na hiyo ndege, na kama unavyojua kwa wenzetu bana, hata kama umegusa anga ya mwenzio bila ya kuwa na makubaliano ama ruhusa yote, tayari ni kosa. Kwa hiyo kwa Iraq imeweza kuishtaki nchi ya Israel na kuweza kusema kwamba kama endapo na wao wakiweza kuwafanyia hivyo, maanake itakuwa ni vita nyingine ambayo itaonekana kwamba Iraq anamsapoti Irani kwa lengo la kumtokomeza Israel. Na baada ya hilo sakata ambalo pia tukaweza kuona majibu na kuweza kunukuu pia kwa kiongozi kutoka Israel ambaye pia aliweza kujibu confidentially kwamba yani haikuwa ni swala ambalo alilidhamiria bali ilikuwa ni by mistake, ambapo rubani aliyekuwa anaiongoza ndege hiyo baada ya kuweza kufanya makosa ya kimitambo, ila haikuwa kwa dhamira kuu kwamba Israel iliamua kutumia anga la Iraq ambalo ni makosa pia kiutaifa. Kama unavyojua, pindi inapotokea swala zima la vita inayotokea baina ya nchi fulani, alafu ikatokea ndege ambayo imetumwa na nchi fulani alafu ikapita katika anga ya mwenzie bila ya kuwa na mawasiliano ama makubaliano ama ruhusa, hilo ni kosa kisheria. Kwa hiyo nchi ya Iraq imeweza kuongea na imeweza kuzungumza na kutoa kile ambacho walikuwa hawajakipenda, ila kwa nchi ya Israeli pia imeweza kukubali makosa na kuona kwamba ilikuwa ni by mistake baada ya rubani aliyekuwa na control ndege hiyo. So nafikiri cha msingi tu tukutane kwenye comment, ila issue ni kama hiyo inayoendelea ndani ya mitandao ya kijamii. Hii ni Hatuboi Media, tukutane kwenye comment.